Ni siku nyingine tena baada ya harakati na mapambano makubwa ambayo tumekuwa tukimbizana nayo katika taifa letu la kutambua jitihada za wazalendo za kuwavusha Watanzania kwenda hatua moja ya maendeleo. Na leo ni siku nyingine tumewaiteni hapa, moja, kwanza kuwapongezeni ninyi waandishi wa habari kwa kazi nzuri sana ambayo mnaendelea nayo ya kuwahabarisha wananchi juu ya vita vikubwa ambavyo Tanzania imefanikiwa kuvishinda vya COVID-19. Kwa hiyo tunawapongezeni sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea nayo. Lakini hususan hasa mahususi hapa ni kwamba tumewaita ili kupitia ninyi mwapelekea Watanzania habari kwamba sisi Tanzania Youth Elite Community, asasi ya kiraia ambayo imepewa heshima kubwa ya kutekeleza mradi wa kuisha uzalendo katika taifa hili, tunatoa pongezi zetu na tamko rasmi la kumpongeza Dr. John Joseph Magufuli na wasaidizi wake wote, kuanzia mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kila mmoja katika nafasi yake kwa kufanikisha kuvishinda vita vya COVID-19. Ninyi ni mashahidi kwamba tulipopewa taarifa kwa mara ya kwanza mgonjwa wa kwanza ambaye alipatikana kule mkoani Arusha hapa, ni kwamba taharuki kubwa ilikanda katika taifa. Lakini tulishuhudia mkuu wa nchi akija na kukiri kwamba ugonjwa huu upo, lakini akatutaka tuwe watulivu, lakini zaidi tuendelee kuchapa kazi, kwa sababu hata kama tukijifungia ndani, corona hatufahamu itaisha lini. Watanzania walipokea kwa mikono miwili, japo hofu ilikuwepo kwa mara ya kwanza. Tunashukuru pia watendaji wakuu wa serikali ikiongozwa na Wizara ya Afya, mama yetu Ummy Mwalimu, kwamba aliongoza vita vile pamoja na Mheshimiwa Rais na watendaji wake wote kutusaidia kushinda hofu ya corona. Ninyi ni mashahidi kwamba pamoja na vurugu zote ambazo ziliendeshwa na propaganda za ugonjwa huu wa corona ambao uliongozwa na nchi za magharibi, rais wetu alisimama firm kwa ajili ya kuhakikishia na kuwadhibitishia Watanzania kwamba corona ni kama magonjwa mengine yote ambayo yaliwahi kuja na yakaondoka. Ikiwa tauni ambayo ilisumbua ulimwengu iliondoka, vile vile corona itaondoka katika mipaka ya nchi yetu. Na tunashukuru pamoja na kwamba majirani zetu walikuwa wanalalamika na kuona kama sisi ni kisiwa kilichojitenga na kutokufuata taratibu za kiafya, basi sisi Watanzania kupitia jemadari wetu mkuu wa nchi Dr. John Joseph Magufuli na taratibu zake na imani yake ya uzalendo, akielewa hali halisi ya Watanzania na uchumi wetu ulivyo mdogo na hali ya Watanzania kwamba hakuna namna ya kupata kipato cha kila siku isipokuwa kwa kutoka na kwenda kufanya kazi kwa asilimia kubwa, alituongoza katika vita hivi na alikuwa mstari wa mbele, na tunamshukuru sana sana. Na sisi vijana hususan, na mmeona katika hata matamko yangu mengi nimekuwa kusema kwamba vijana ndio msingi na sisi ndio tumebeba taifa hili kwenye mabega yetu. Tukijifungia ndani kwa hofu ya corona, we are not alerted. Hatuna taarifa kwamba ni siku gani corona hii itaondoka katika mipaka yetu. Tunamshukuru Dr. Joseph Magufuli kwa kuwa mstari wa mbele na kutuaminisha kwamba ugonjwa huu ni kama ugonjwa mwingine. Lakini pia tuwashukuru sana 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 wasaidizi wake, hususan mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, kwa kuwa moja kati ya wakuu wa mikoa watendaji wazuri ambao walitoka mbele na kuwatangazia wana Dar es Salaam kwamba ugonjwa huu ni kama ugonjwa wa malaria, ugonjwa mwingine wowote, na upo na utaondoka, na njia pekee ya kushinda ugonjwa huu tiba yake ilikuwa ni ujasiri na kutokuogopa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa na vijana watendaji. Tunatamani viongozi wengine kama hawa waendelee kujengwa na kutengenezwa ili tuweze kuvuka kasi kwa siku zijazo. Kwa hiyo kimsingi tunazo sababu hizo za kusema Dr. John Joseph Magufuli, wewe ni kinara wa Afrika, na mmeona ninyi waandishi wa habari dunia inaiga kutoka Tanzania. Mara ya kwanza rais alipoitisha maombi ya kuliombea taifa, kwanza kuondokana na hofu, lakini pia gonjwa hili liondoka katika mipaka hili. Maana yake ilidhihirisha wazi kwamba yale maneno yake ya mwanzo hata siku ile alipokuwa anaenda kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea urais mwaka 2015 yalikuwa ni ya kweli aliposema mniombee. Vile vile alitekeleza kwa mara nyingine aliposema juzi kwamba Watanzania tushikamane pamoja kama taifa, tuombe kwa pamoja kama nchi ili ugonjwa huu uweze kuondoka katika mipaka yetu. Tunamshukuru sana rais kwa kuonyesha mfano kwa vitendo, kwanza kumtegemea Mungu, lakini pia kuwataka Watanzania waendelee kujizatiti na kusimama na Mungu, na kweli tumeushinda ugonjwa huu. Lakini eneo lingine la msingi ambalo rais alijithibitisha na kujitengenezea mazingira ya kuwa rais jasiri, lakini rais mwenye akili nyingi duniani, ni pale ambapo alipochukua hatua zaidi ya kwenda yeye mwenyewe kupitia intelijensia ya serikali kuchukua hatua ya kupima sample mbalimbali za vitu vingine ambavyo nyie mnafahamu vizuri, na matokeo yake ndio hayo ambayo mmeyapata kwamba mabepari hawatutaki nia njema.
Hawataki nia njema na wana uwezo hata wa kuwatumia watu wetu waliopo ndani ya serikali yetu ambao wanajiita Watanzania lakini si wazalendo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa kuendelea kuwa kinara wa kututoa hofu, na ndio maana sasa hata na ninyi hapa hamna aliyevaa barakoa, sisi na timu yangu hakuna aliyevaa barakoa. Tafsiri yake ni kwamba tumeishinda corona. Ni kweli soko la dunia kwa sasa la utalii limeyumba kwa kiasi kikubwa, lakini ni nchi chache ambazo zina uthubutu wa kufanya alivyofanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nafikiri wiki iliyopita nilikuwa njiani nikitokea Dodoma, nilikutana hapa katikati Tarangire, nilikutana na magari karibu 4 ya utalii yakibeba wageni ndani ya magari yakielekea possibly itakuwa ni Ngorongoro au Tarangire. Maana yake ni nini? Uthubutu wa kufungua soko la utalii na anga la Tanzania kwa ajili ya kuleta watalii nchini, maana yake ni kuturejeshea neema. Kuna watu wengi, nyinyi mashahidi hapa Arusha, watu wengi hawana kazi tena, wamekaa nyumbani, kwa wale waliokuwa wanategemea mfumo na chain ya utalii kwa ajili ya kupata kipato cha kila siku. Kwa hiyo mantiki yake ni kwamba ukweli ni kwamba kazi imefanyika kubwa, na sisi kama Tanzania Youth Elite Community tunampongeza sana rais na tunamsihi aendelee kuwa jasiri namna hii. Na ndio maana tulisema kizazi kile cha Nyerere kimepatikana tena Tanzania, na ni imani yangu kwamba ndani ya miaka 5 mingine ijayo Tanzania itakuwa ni Toronto nyingine mpya. Na niwatie moyo hata waandishi wa habari, muendelee kuripoti kazi nzuri inayofanywa na serikali, lakini pia msio nyuma kumtia moyo rais wetu na serikali yake na watendaji wake. Mwisho, na sisi tunaungana na jumuiya zingine zote za kimataifa kuunga na kulaani mauaji ya kinyama yaliyofanyika dhidi ya mtu mweusi kule Marekani, George Floyd, pamoja na harakati zingine nyingi za kuwakandamiza watu weusi kule kwa nchi za magharibi. Nyie mnafahamu kwamba nchi za magharibi zimekuwa mstari wa mbele sana kutukemea, na hata siku za nyuma walitoa tamko dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba wakitaka kutufundisha demokrasia na utaratibu wa kuenenda katika utawala bora, lakini nao ni wa kwanza katika kwenda kutekeleza mauaji na kusisitiza na kutengeneza matabaka ya ubaguzi katika bara la Amerika pamoja na mataifa mengine ya Ulaya. Maana yake ni nini? Inatufundisha na kutualert sisi kama Tanzania na Afrika kwa ujumla kwamba ni wakati mwingine wa kujitafakari na kushikamana kama Afrika na kushikamana kama Watanzania, kwa sababu vya kwetu ni vya kwetu, na ni imani yangu kwamba kwa Watanzania kwa pamoja wetu, na kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkubwa, ni wakati muhimu zaidi wa kujitafakari na kushikamana kama taifa. Asante sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.